Naivasha Limuru Highway involving two vehicles, whereby the one that was coming from Naivasha towards Nairobi overtook carelessly, whereby it met with an oncoming vehicle belonging to Kenha, and there occurred a head-on collisions. In the process, the occupants of the vehicle that was coming from Naivasha towards Nairobi lost their lives. Their bodies were taken to Tigoni mortuary for preservation and postmortem. I'm appealing to the members of the public. They take caution when they are driving along, and let them also observe lane discipline so that we get rid of the injuries and deaths along our roads. Let them be so careful because life is precious. The vehicle that was coming from Nairobi towards Naivasha, who were in the vehicle belonging to Kenha, suffered some injuries and they were taken to Tigoni Level 4 Hospital, and they were later referred to Nairobi for further medication.
Mimi ile kitu ningetaka na kuomba ni serikali tupanurie barabara kwa sababu barabara hii ya Rironi Mau Summit imekuwa nyembamba sana, accidents imekuwa mingi. Hakuna kitu ingine tunaomba tu ni kuomba tu tunyenyekee, barabara ya ipanuriwe kwa sababu accident imekuwa mingi, watu wamekufa. Sasa hakuna lingine lolote tunataka, ni serikali tupanurie barabara. Accident hapa zimekuwa mara kwa mara, karibu kila siku tunashuhudia accidents, gari mbili, gari tatu. Sasa hata tumeshindwa tutafanya namna gani? Na serikali iko, tumelilia la serikali miaka 5 tumelia, lakini hatujaona lolote limefanyika. Accidents zimekuwa zinazidi kila mara.